Ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na utopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. E bana, watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna nini kinachoendelea kati ya msanii Diamond pamoja na mzazi mwenzake Zari the Boss Lady, kwani mambo ambayo msanii Diamond amekuwa akimfanyia Zari yamekuwa ni mambo makubwa sana, na huku ukizingatia Zari the Boss Lady ana mpenzi wake mwingine ambaye ni Shakibu, lakini pia msanii Diamond ana mahusiano yake mengine kwa msanii Zuchu. Sasa ikumbuko wazi hivi juzi kati mwaka jana hapo mwezi wa 12 msanii Diamond Platnumz alimpatia Zari zawadi ya gari, na baada ya Zari kuhojiwa kwenye mitandao ya kijamii alidai kuwa ni zawadi ambayo msanii Diamond amempa kwa kuwalea watoto wake malezi mazuri, baada tu ya Zari kuwapeleka watoto wake Maka kuhiji. Basi msanii Diamond ameonekana kufurahishwa na baadaye kuamua kumnunulia mzazi mwenzie Zari the Boss Lady zawadi ya gari yakiwa yameambatanishwa na maua mengi sana mekundu, ambayo maua hayo yanaashiria ishara nzima ya upendo. Japokuwa Shakibu mpenzi wa Zari amekuwa akiumia sana baada ya kumuona msanii Diamond anakuwa karibu sana na mzazi mwenzie ambaye ni Zari the Boss Lady. Hicho ni kitu ambacho kinamuumiza sana Shakibu, kwani wawili hawa wameendelea kuwa na ukaribu mkubwa sana. Lakini pia ikumbukwe Juma Lokole kupitia kipindi cha Mashamsham aliwahi kuongelea swala hili kuwa huenda msanii Diamond Platnumz bado anampenda sana mwanamama Zari the Boss Lady, japokuwa kila mmoja ana mahusiano yake ya kimapenzi, lakini upendo bado umeendelea kuwepo. Lakini Zari yeye ni mtu ambaye mara nyingi sana anampuuzia msanii Diamond na ameamua kuendelea na maisha yake mengine. Lakini mtu ambaye hajaamua ku give up basi ni msanii Diamond Platnumz, kwani mara kadhaa amekuwa akimfanyia surprise nyingi sana mwanadada Zari the Boss Lady. Lakini pia tulishuhudia ile video ambayo ilisambaa sana, video chafu ya mwanadada Zari ikimuonesha akiwa na Shakibu chumbani, baada ya watu wengi sana kumsema vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Na sasa Diamond akaja akamtetea kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa yale ni mambo tu ya kawaida, kwani walionekana wakiwa wamelewa, huenda sio dhamira yao kuiposti hiyo video kupitia ukurasa wa Snapchat. Sasa baada ya Diamond kumtetea kwenye mitandao ya kijamii Zari the Boss Lady, basi na yeye Zari siku ya leo ameamua kumsifia msanii Diamond Platnumz na kudai kuwa amekuwa ni mwanaume wa tofauti sana, lakini pia ni baba bora sana kwa watoto wake Tiffah pamoja na Nillan. Lakini siri nyingine ambayo tulikuwa hatuifahamu, Zari the Boss Lady ameongea kuwa msanii Diamond amekuwa ni msaada mkubwa sana kwake, kwani kuna kipindi anadai kuwa alikwama ada ya watoto wake wale wakubwa watatu. Ikumbuke watoto wake wale wanasoma shule za ghali sana, lakini pia kuna mwingine huyu ambaye wa kwanza kwa sasa hivi yuko university ambapo anasomea huko nchi za nje. Sasa Zari kuna siri moja ameweza kututobolea hapa siku ya leo na kudai kuwa Diamond amekuwa ni mtu ambaye anamsaidia kwa kiasi kikubwa sana. Kuna kipindi aliwahi kukwama ada ya mtoto wake na msanii Diamond akamsaidia na akampatia bila kumlipisha. Yani alimwambia mimi nakupa tu kama mzazi mwenzangu na wala siwezi kukulipisha kusema labda nitakudai ama vipi. Sasa baada ya Zari kufichua siri hiyo, watu wengi sana wametafsiri kuwa wawili hawa bado wanapendana, lakini ni mambo tu ya kimaisha ambayo tayari wameshaendelea nayo yanawasababisha washindwe kurudiana. Lakini ingekuwa Diamond hana mahusiano ya kimapenzi na Zari, yeye yupo single, basi kuna uwezekano mkubwa sana wawili hawa wangerudiana, kwani kuna ishara ambazo zinaonyesha wazi kuwa bado wanaendelea kupendana. Lakini pia ilikuwa ni kapo ambayo inapendwa sana na watu wengi kipindi hapo cha nyuma Zari alipokuwa na msanii Diamond. Kumbuka wazi Diamond bado alikuwa hana maokoto ya kutosha. Zari ndio mtu pekee ambaye alikuwa ana pesa na anambusti kwa kiasi kikubwa sana msanii Diamond, lakini kwa sasa hivi ukiangalia wote wawili wana kipato kikubwa na wana maisha mazuri sana. Sasa watu wengi sana wamekuwa wakicomment kupitia hizo interviews ambazo Zari amekuwa akiongea kuhusiana na msanii Diamond kuwa ni kwa nini Zari usirudiane na msanii Diamond na maisha mengine yakaendelea, muendelee kuwalea watoto wenu ambao mmeshaianzisha familia. Kwa sasa hivi Tiffah na Nillan tayari ni wakubwa, na endapo wakarudiana basi kuna uwezekano mkubwa wawili hawa wakaongeza watoto. Sasa imekuwa ni kapo ambayo watu wengi wamekuwa wakitamani sana waweze kurudiana kwa sababu namna ambavyo wanafanyiana ni unaweza kuona ni upendo wa namna gani ambao Diamond amempenda sana Zari the Boss Lady. Katika mahusiano yake yote ya nyuma ya msanii Diamond hajawahi kumkumbuka ex wake yeyote zaidi ya mwanamama Zari the Boss Lady, lakini pia ndo mwanamke ambaye amezaa naye, ana ukaribu naye kwa kiasi kikubwa sana, kwani tumeshuhudia huyu mwanamke Tanasha Donna ambaye amezaa naye mtoto mmoja Naseeb Junior. Hatujaona ukaribu kiasi hiki ambacho Diamond amekuwa akiuweka kwa Zari the Boss Lady. Imekuwa tofauti sana, watu wamekuwa wakijaribu kulinganisha namna ambavyo Diamond anaonesha upendo kwa Zari ni tofauti na namna ambavyo anaonyesha upendo kwa mwanamke wake huyu ambaye amezaa naye mtoto wake wa mwisho Tanasha Donna. Sasa maswali yameendelea kuwa ni mengi sana, huenda wawili hawa kama wangekuwa single basi kuna possibility kubwa sana wangerudiana, lakini Zari yeye licha ya kumsifia sana msanii Diamond, mwisho wa yote amedai kuwa hawezi kuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi, na alipoulizwa ni kwa nini amedai kuwa ni stress kubwa sana kudeti au kuwa na mahusiano ya kimapenzi na msanii mkubwa kama msanii Diamond Platnumz, kwani ukishika simu yake unaweza ukazimia kwa sababu DM za wadada zimekuwa ni nyingi sana wakimtafuta msanii Diamond Platnumz, kwani ni mwanaume mwenye pesa na wadada wengi wanapenda sana wanaume wenye kipato kikubwa, kama ambavyo tumekuwa tukishuhudia waziwazi wadada wakiwa wanapenda wanaume wa design hiyo. Sasa Zari kitu pekee ambacho amekiongelea yeye atampenda msanii Diamond kama mzazi mwenzie na wala sio aweze kuwa naye kwenye mahusiano tena ya kimapenzi. Namna ambavyo alimfanyia hapo nyuma amemsamehe, lakini hawezi kabisa kusahau, kwani Diamond alichepuka na mwanadada Hamisa Mobetto na mpaka kupelekea Zari kuumia sana kitendo hicho na kulaani kuwa na mahusiano ya kimapenzi na msanii tena hawezi, na amejutia kwa kiasi kikubwa sana, licha ya kwamba anampenda kama mzazi mwenzie, lakini hawezi kabisa kumpenda tena kimapenzi. Namna ambavyo Diamond alimfanyia hapo nyuma hawezi kusahau na hawezi kuwa na mahusiano tena ya kimapenzi na msanii wa muziki. Na ukizingatia kwa sasa hivi Diamond ni msanii mkubwa sana ambaye anafuatiliwa na watu wengi, lakini pia DM zitakuwa zimeongezeka namna ambavyo Zari yeye amedai siku ya leo. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section.